Kwa nitoe wito huo kwa taasisi zote zinazotumia huduma, zinazotoa huduma kwa Watanzania kutumia namba moja ya NIDA. Na hii itarahisisha pia NIDA, kwamba NIDA wana numbers wanazotoa kwa Watanzania. Akizaliwa leo tayari anaingizwa kwenye, akipewa tu kile cheti na hospitali kwamba Mtanzania kazaliwa, wa kike au wa kiume, ameingizwa kwenye mtandao, automatic anapata namba yake. Na taarifa zake tunaanza kuzikusanya kuanzia siku ile kazaliwa. Tunaanza na taarifa zake za hospitali, kazaliwa hospitali gani, saa ngapi, jinsia yake, kilo yake alipozaliwa, ana afya hana, ili taasisi nyingine ziweze kuchukua hizo taarifa na kumfanyia kazi huyu Mtanzania. Niombe sana watu wa wizara, Waziri Mkuu uko hapa, naomba lisimamie hilo, lisimamie hilo. Lakini agizo la pili, kwa mujibu wa takwimu za Machi mwaka huu, wanasema jumla laini zilizo za simu ambazo zinatumika Tanzania za mkononi na mezani zilikuwa 61,879,725. Simu za mkononi zilikuwa 61,795,208, na kati ya hizo inakadiriwa kuwa asilimia 73 ni simu zinazotumia 2G. Asilimia 27 iliyobaki ni vifaa na simu janja zinazotumia 3G, 4G na 5G, ambapo simu janja ni asilimia 22 na vifaa vingine kama vishikwambi na laptops na makompyuta ni asilimia 5. Sasa hapa nitoe wito Waziri Mkuu tena na wizara husika na e-government, serikalini kwetu bado hatujajipanga vizuri. Matumizi ya mtandao huu bado hatujayatumia vizuri. Naomba tujipange, tufanye tathmini, tunahitaji kiasi gani kuziunganisha wizara na taasisi za serikali kutumia mitandao. Kama ni mafunzo kwa watendaji, ya mafunzo yafanywe kwa watendaji, serikali iende kwenye mtandao. Tukifanya hivyo tutanusuru mambo mengi. Kwanza, taarifa kupotea, lakini pili, ufanisi ndani ya taasisi za serikali utaongezeka, kwa sababu ni kujibizana kwa kutumia mtandao. Nilikuwa napokea wasilisho jana la kamati fulani, wanasema hiyo ulikotutuma kuna ucheleweshaji mwingi kwa sababu mawasiliano yanaingia kwa email kutoka nje. Kuna mtu atoe email aigeuze karatasi, karatasi iwekwe kwenye folder ipelekwe kwa mkubwa, mkubwa ndiyo aione aishushe. Sasa kama mkubwa hayupo, aliyeshushiwa hayupo, mawasiliano yanachelewa. Kumbe wangekuwa na kodi zao, email ile ikija, kawaida email ina pahali pa kuweka comments. Una comment inaenda kwa mwingine, mwingine anaishusha kwa mwingine, kazi imekwisha. Same day, less than half an hour, less than an hour, email ile imepata majibu yake. Lakini mpaka tuigeuze karatasi, tuiweke kwenye folder, isemwe kwa hatua zako, itoke huko shughulikia hii, itoke huko sijui DP nani nani iangalie hiyo, hii ilikuwaje. Tunapoteza muda wakati 5G iko hapa nchini. Naomba Waziri Mkuu simamia hilo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.